Tunalibariki jina la Bwana mara nyingine kwa kupata kibali na neema mkubwa ya kuwa tena mbele zenu kwa siku ya leo, na kama nilivyowaambia, kama nilivyowapromettre ya kwamba tutaanza kufundisha mada inayosema hema jangwani, na hii ni muda mzuri ambao tutaenda kuendelea na kudevelope. Ninajua ya kwamba pengine siafikia kiwango kikuu kenye uko natarajia nifikie, lakini subira yako itakuwa ya maana sana, kwa sababu nitafikia pale ambapo unahitaji nifike. Kwa sababu kuhusu hema jangwani, Roho Mtakatifu akinisaidia, nitaongea mambo karibuni yote ya hema jangwani, jinsi ilijengwa na vyombo vyote na watu ambao wali makuhani na kila kitu ambacho kilikuwa ndani ya hema. Ninaamini ya kwamba Roho Mtakatifu atanisaidia ili tujifunze yalikuwa anamaanisha nini mimi na wewe. Na siku ambayo iliyopita tulianza introduction ya hema jangwani, tukaongelea kuhusu mlima Sinai. Ni kwa sababu mlima Sinai ilikuwa nafasi ambapo Mungu alipatia Musa misheni ya hema jangwani. Ni hapo ndipo Mungu alikabidhi Musa namna jinsi atakavyojenga hiyo hema jangwani. Basi tusome andiko letu la msingi ili tuelewe ingine mengi ambayo yanabakia. Tunasoma katika ile andiko letu la msingi Kutoka 25 na mstari wa 9. Exode chapitre 25 na verset 9. Biblia inasema hivi: tengeneza hema hili na vyombo vyake na vyombo sawasawa na kielelezo nitakachokuonesha. Tengeneza hema hili na vyombo vyake vyote sawasawa na kielelezo nitakachokuonesha. Hapa tulisema kama ni Mungu alikuwa anaambia Musa na alikuwa kwenye mlima Sinai, na tuliongelea sana siku iliyopita kuhusu mlima Sinai na siri mkubwa ya milima. Hii ndio tulikuwa tunaongelea siku iliyopita. Tuliongelea mlima Sinai, tukasema ya kwamba ilikuwa na majina matatu: mlima Horebu, mlima wa Mungu na mlima Sinai. Yote ni mlima hii moja. Na Mungu alikuwa anaongea na Musa sana kwenye mlima Sinai. Ndio sababu tuliongelea sana kuhusu mlima Sinai, na ikatubeba tufafanue ingine siri ya milima, na ninakuwa na uhakika ya kwamba ulinielewa vizuri na ukaelewa ni nini ninamaanisha, na pia ukaelewa ni nini ambayo Mungu alipenda tujifunze kuhusu mlima Sinai. Na bila kuenda mbali, kabla sijaongelea majina ya watu ambao Mungu aliwachagua kwa ajili ya kujenga hema jangwani ama hema la kusanyiko, ningependa nirudi nyuma kidogo nionyeshe gisi mwanzo gisi Mungu alifanya uchaguzi ya hawa watu, na baadaye tuendelee na mengine. Kumbuka kwenye mlima Sinai hapa kutulisoma Kutoka 29, Kutoka 25 samani na mstari wa 9, Mungu iko naongea na Musa, nitakuonesha namna gani utakayofanya hema kufuatana na gisi mimi Mungu ninapenda hema ikue. Na kumbuka wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, walifanya ndani ya nchi ya Misri, ndani ya utumwa, walifanya zaidi ya miaka 300. Kwa sababu kumbuka, sio wakati ambapo Yusufu aliingia katika nchi ya Misri ndipo wakati ambapo utumwa ulianza. Hapana. Lakini kwa kuanza sabia miaka ambao wana wa Israeli walienda utumwani, tunaanzia katika mwaka ambao Yusufu aliingia katika Katika nchi ya Misri. Lakini ya wakati alipoingia katika nchi ya Misri, haiko ndio wakati utumwa ulianza, kwa sababu kumbuka, ndio alianza kupitia mapito ya utumwa ama mapito ya kuinuliwa kwake, na alipoinuliwa haya utumwa haikukua tena, kwa sababu aliita ndugu zake, jamaa yake mzima wa namaanisha aliita Israeli yote mzima ama nyumba ya Yakobo, wote wakakuja ndani ya Misri na wakapewa maisha bora, kwa sababu walipewa hata nafasi ya kukaa, wakapewa kazi nzuri ambao watakaoyafanya, kazi ya kuchunga mifugo, na maisha yakaendelea yakakuwa bora pamoja na Yusufu mtoto wao ndani ya nchi ya Misri. Na Yusufu aliishi miaka mingi, alikuwa na maisha mazuri, na pia wandugu zake nao walikuwa na maisha mazuri, kwa sababu walijenga, kwa sababu walifanya kazi zao za ufugo na mambo yaliendelea sambamba kabisa. Lakini wakati Yusufu alipofariki, kama tulivyoongea kwa mavideo zingine zenye tulifanya, wakati Yusufu alifariki, ni hapo ndipo mipango yakaanza yanabadilika. Farao aliyekuwa naye akafariki, kwa sababu ni muda mwingi mupita, mwingine akaingia akafariki, mwingine akaingia akafariki. Wale wenye wako wanafariki, wa Farao wenye wako wanafariki, wako wanasababu kumbukumbu ama wanasababu existence ya Yusufu na jamaa yake ndani ya Israeli. Ni hapo ndipo walianza maisha ya utumwa, kwa sababu wa Misri walijikutana ya kwamba wanakuwa na wageni ndani ya muji, lakini wakasahau hao wageni waliingia namna gani ndani ya muji ili wawaendelee wanawasamini. Na hapo ilikuwa mwanzo wa Amosi mkuu kuanza badilisha mambo makubwa. Na si Amosi mkuu, kwa sababu Amosi mkuu yeye alianza uwa watoto ambao watazaliwa wa miaka 2, bali Farao alitangulia Amosi mkuu na mwingine alitangulia ule ambaye alitangulia Amosi mkuu, akabadilisha mambo na utumwa ukaanza. Na wakati utumwa ulianza, watoto wapya walizaliwa ndani ya utumwa. Na wakati watoto wapya walizaliwa ndani ya utumwa, wengine ndani ya utumwa hawakupata fursa ya kuenda kwenye shule ili waelimike. Waisraeli walikuwa na matalenti zikubwa, matala na ama vipawa yenye walikuwa navyo ndani havikufichuliwa kwa sababu ya utumwa. Wengine pengine wangekuwa wainjinia, pengine wengine wangekuwa watu wakubwa sana ndani ya government, pengine wengine wangekuwa na mafundi wakubwa, lakini kwa sababu walikuwa ndani ya utumwa, hakuna mtu mwenye angiona thamani yao, hakuna mtu mwangiona ama hakuna mtu mwangijikaza kufichua knowledge yenye iko ndani mwao. Hakuna mtu mwangeweza découvrir intelligence ama capacité za kufanya vitu vikubwa ndani ya hao Waisraeli, bali kwa sababu ya utumwa waligandamizwa ndani ya utumwa hadi sifa zenye Mungu alitia ndani mwao na karama ama vipawa vyenye Mungu alitia ndani mwao ya kufanya vitu vikubwa vikaenda vinafifia. Inao maana ya kwamba walifanya wakati wako ndani ya utumwa walifanya kazi za utumwa, ijapokuwa wao walikuwa mafundi makubwa. Walifanya kazi za utumwa ijapokuwa wao walikuwa na akili ya zaidi. Walifanya kazi ya utumwa ijapokuwa wao walikuwa na kapasite ya kufanya vingine vitu vya ajabu kushinda hata Wamisri. Lakini kwa sababu ya utumwa waligandamizwa na ufundi yenye ilikuwa ndani mwao yote ikafifia. Haikukuwa nafasi, haikukuwa na mahali ambapo inaweza ikafichua. Kwa ajili ya utumwa kila kitu kiliharibika. Bakabakilia kazi moja Ya kutengeneza matafari, kazi nyingine ya utumwa, ya kupigwa fimbo. Hawakukuwa hata na muda moya yenye wangeweza develope kitu yenye ilikuwa ndani mwao. Na baada ya Mungu kuwaokoa kutoka katika nchi ya Misri, ni hapo ndipo Mungu alipata nafasi ya kupatia Musa plan ya kuagiza Musa kazi ambayo atakayoyafanya kuhusu hema la kusanyiko. Na hapo Mungu alianza ambia Musa, utafanya hiki, utafanya hiki na utafanya hiki kulingana na akili ama kulingana na muonekano ambao Mungu alikuwa nao ndani ya akili yake, kuonekana na muonekano wa hema ambao Mungu aliconcevoir ndani ya idea yake. Mungu akaambia Musa utafanya hiki, na Mungu akaambia Musa utafanya hiki. Kumbuka, siye Musa ndiye aliyekuwa fundi, hapana, bali Mungu aliambia Musa ili Musa naye aende sasa afanye kazi na wale ambao wanastahili kufanya kazi. Maandiko haituoneshe ya kwamba Mungu alijiadrese kwa watu ambao walitoka na Waisraeli ndani ya nchi ya Misri, ambao walikuwa wa mataifa waliwazunguruka Waisraeli. Mungu hakujiadrese, Mungu hakuwaendea wale ambao walitoka ndani ya nchi ya Misri ambao walizunguruka na Waisraeli, kwa sababu wao nao walikuwa mafundi na walisomea hiyo kazi, kwa sababu wao walikuwa na fursa ya kwenda kwenye shule, wao walikuwa na fursa ya kufanya kazi zote zile, wao walikuwa na akili na wangeweza fanya ingine makazi kufuatana na kapasite ya akili walikuwa nao, kufuatana na kapasite ya ufundi walikuwa nao, bali Mungu hakuwaendea wale. Lakini Mungu ye mwenyewe alienda akajichagulia mafundi wenye watajenga hema. Mungu aliagiza Musa jinsi hema itakavyojengewa, lakini Mungu hakuagiza Musa amuoneshe ama aambie Musa ni gisi wewe uko kiongozi, wewe uende utafute mafundi wenye watajenga hii, uende Muisraeli na ufanye mtihani, uangalie ni nani atakayepita ili afanye kazi mkubwa hii. Mungu hakumwagiza Musa afanye hivi, lakini Mungu mwenyewe alipatia Musa kazi yenye atafanya. Pia Mungu mwenyewe akajichagulia watu wawili ambao watakaojenga hema la kusanyiko. Hao watu ambao walijenga hema ya kusanyiko si kwa sababu walifunzwa ndani ya jangwa namna ya ambao wanaweza kuwa wafundi. Si kusema walikutaniwa ndani ya jangwa ni mafundi wakubwa ambao walijifunza ufundi ndani ya jangwa, hapana. Ama si kusema ya kwamba walienda kwenye shule ndani ya nchi ya Misri wakajifunza ufundi, hapana. Lakini ni kwa sababu ufundi ulizaliwa ndani mwao. Ufundi ulizaliwa ndani mwao, wakatoka ndani ya nchi ya Misri wako wafundi stadi, na wakaingia ndani ya jangwa wako mafundi. Lakini ijapokuwa walikuwa wafundi, hiyo talent ama hiyo kipawa ambayo ilikuwa ndani mwao haikufichuliwa nje na kila mmoja akajua kwamba huyu ni fundi, ama jina zao hazikujulikana na Israeli ya kwamba wale ni mafundi. Hapana, hakuna mwenye alijua ya kwamba wale ni mafundi. Hata Musa mwenyewe aliishi na wale watu wawili ba mafundi makubwa, na yeye hakujua kama ni wafundi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ufundi ulikuwa unafichikana ndani mwao. Walikuwa ndani ya Misri, lakini hawakukuwa wa mafundi, lakini ufundi ulikuwa unafichikana ndani mwao. Wa Misri hawakujua ufundi wao, ila walizaliwa wako wafundi ndani ya nchi ya utumwa. Walipotoka ndani ya nchi ya utumwa wakaingia ndani ya jangwa. Hata ndani ya jangwa hakuna mtu mwenye alijua kama hawa ni mafundi, bali Mungu mwenyewe aliona nikipatia Musa kuchagua mafundi, Musa atachagua mafundi kulingana Na gisi anaona watu muonekano wao, kulingana na gisi Musa anaona apparence extérieure ya kila umoja, ndiyo itasaidia Musa kuchagua mafundi. Mungu akaona kama nikiachia Musa hiyo kazi, Musa ana macho ya kimwili ya kuona, bali Musa haiko anaona ndani ya watu. Bali mimi Mungu ambaye ninaona ndani ya mioyo ya watu, ninajua kila mmoja ambaye kazi ambayo anaweza akayafanya. Na hii ndio sababu hatuone hata ukurasa ama hatuone hata shairi moja, hata verse moja yenye inaonyesha kama Roho Mtakatifu alianza ama Mungu alianza fundisha mafundi kazi hii ambayo watakayoyafanya. Hapana. Bali Mungu alipowachagua, Roho wa Mungu ukaanza sasa wasaidia kwenye ufundi. Ulikuwa hauwezi kuonekana mbele ya watu. Roho wa Mungu akasaidia sasa mafundi kuwaongoza. Si Roho wa Mungu aliwafundisha ufundi, hapana, bali Roho wa Mungu alifichua kwanza kenye kilikuwa ndani mwao, alifichua ufundi ukubwa wenye ulikuwa ndani mwao akaiweka nje. Pia hata kama aliweka nje, ufundi haukusifiri, ufundi wao haukukuwa na level ya juu. Kisha Roho wa Mungu akaanza ndio waongoza sasa. Kwa hii ufundi wenu unaweza ukafanya hiki. Kwa hii ufundi nyoko ndani mwako unaweza ukafanya hiki, unaweza ukafanya hiki na unaweza ukafanya hiki. Yaani ni kusema Roho wa Mungu ndio alianza akawaongoza, bali Roho wa Mungu hakuwafundisha. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha ya kwamba mwanadamu, hii iko na meaning mbili hapa. Inatufundisha ya kwanza, inatuonyesha ya kwamba mwanadamu yeye hawezi akaona thamani ya mtu ama akaona future ya mtu. Mwanadamu hawezi akaona importance ya mtu, kile kenye kiko ndani ya mtu. Hawezi akaona huyu mtu atakuwa wa maana munini, ama anaweza akajua nini, ama mwanadamu aweze akajua kama huyu mtu ni mtu gani. Bali sisi wanadamu tunaonaka njo nje ya mtu, tunazania kwamba huyu mtu anaweza akafanya hiki kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Tunaweza muona huyu anaweza kuwa mchungaji kwa sababu ya muonekano wake ya nje. Tunaweza ona huyu anaweza saidia kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Tunaweza ona huyu mtu anaweza kesho kuwa pengine baba ya nyumba kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Tunaweza ona ya kwamba huyu mwanamke anaweza faa akakuwa mwanamke mzuri kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Tunaweza ona huyu baba ama huyu kijana anaweza kuwa baba kwa sababu huyu ni jitu, anaweza kuwa mwanaume mzuri ndani ya nyumba kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Bali Mungu yeye haonake muonekano wa nje, ila Mungu yeye anaonaka muonekano wa ndani. Na hii ndio sababu ndani ya Swahili tuna neno moja ambayo inatufanya tusielewe mambo mengi sana, kwa sababu inafichika mambo mengi sana. Hiyo neno inaitwa kustahili. Kustahili inafichika mambo mengi sana kwa sababu Swahili iko pauvre, kwa sababu Swahili ni masikini sana. Sasa inafichika mambo mengi mengi sana ndani ya kustahili. Ijapokuwa ndani ya kustahili, tukienda ndani ya Kifaransa, kustahili iko na maana mbili. Kuna kustahili ya mérite na kuna kustahili ya dignité. Yaani kusema mérite ni apparence extérieure inatufanya tunaona mtu ana mérite. Huyu mtu ana mérite kwa sababu tunaona ana muonekano wake, apparence extérieure inaonekana anaweza kusema Kifaransa vizuri, anaweza akasema English vizuri, anaweza akasema lugha mzuri, kuonekana na gisi anavala suti, anavala shati, anavala chemise, inaonekana huyu mtu anaweza kutureprésenter. Ni mérite ndio tuko tunaona ndani ya huyu mtu, tunaona nje ya huyu mtu. Huyu mtu ana mérite. Wakati tunasema mtu ana mérite, ni kusema tuko naona muonekano wake wa nje. Hii ndio sababu tunasema ana mérite. Na hii ndio sababu tunaweza tia mtu kukuwa mchungaji leo, ni kwa sababu tunaona ana mérite.
Tunapitisha macho ni nani anaweza kuwa mchungaji wa kanisa, na tunachagula ule anaweza kuwa mchungaji wa kanisa kwa sababu ana merite. Sura yake inapendeza, mwili yake inapendeza, na namna yake ya kutembea inapendeza, pia kuongea yake inatuconvaincre, inatutuma kuna nafasi ya kuona kama huyu mtu ana merite na tumutie kwa kazi ya uchungaji. Shi ndio tunaonaka mtu ana merite, shi wanadamu tunaonaka mtu ana merite. Ninaona mwanamke ambaye anakuwa na umbo mzuri ana merite kukuwa mwanamke ndani ya nyumba, ana merite kukuwa bibi ya mtu fulani, ana merite kuwa mke wa mtu fulani. Mwanaume anapendeza, tunaona kama ana merite kukuwa mume wangu, ana merite kuwa mume wa ndoa, ana merite kukuwa mume wa ndoto zangu. Ni kwa sababu gani? Uliona gisi anapendeza, mwonekano wake wa nje, unaweza ukamchagua akakuwa mume wa ndoa, unaweza ukamchagua akakuwa mke wa ndoa, unaweza ukamchagua akakuwa baba yako wa imani, baba yako wa huduma. Ni wewe ndio uko unachagua kwa sababu ya kitu mwa wanaita merite. Lakini gisi tunavyoona sivyo ndivyo Mungu anavyoona. Sisi ni merite, bali kwa Mungu ni dignite. Mungu anatafutaka mtu mwenye iko dinye kufanya kazi. Mungu angaliake mtu mwenye ana merite, bali Mungu anaangaliaka mtu mwenye iko dinye kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tusome andiko mimi na wewe yenye itaturuhusia tuende mbali sana na mafundisho yetu. Tunasoma katika kitabu ya Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 12 na mstari wa 16 samani na mstari wa 12. Tusikie pale Biblia inasema nini. Wa 12 hadi wa 13 tunaweza yasoma. Basi akatuma aitwe, naye akaletwa. Alikuwa mwekundu, mwenye sura nzuri na umbo la kupendeza. Ndipo Bwana akasema, inuka na umtie mafuta, huyu ndiye. Acha nirudie ku 11 ndio utaelewa mzuri. 11 Samuel 1 Samuel 16 verset 11 à 13. Samuel wa kwanza sura ya 16 na mstari wa 11 hadi 13. Hivyo hivyo akamuuliza Yese. Hapa ni Samueli iko nauliza Yese, je, hawa ndio wana pekee ulio nao? Yese akajibu, bado yuko mdogo kuliko wote. Sikia kisi Yese anameprize, anamdharau Daudi kwa sababu Yese alikuwa ashapitisha watoto wake wote wenye walimerite kukuwa wafalme, walimerite kuonekana kuwa wafalme wa nchi ya Israeli wote. Samueli alipokuya akasema, ninapenda nipake, kuna mtoto wako ambaye Mungu amemchagua kukuwa mfalme. Yese akasema, wow, nina watoto wazuri, ni wajitu, wana merite kukuwa wafalme. Akapitisha wa kwanza, akapitisha wa pili, akapitisha hadi wa sita, bado hamkukuwa mfalme. So Samueli anamuuliza sasa hapa kusura ya 11. Hivyo akamuuliza Yese, yes, je, hawa ndio wana pekee ulio nao? Yese akajibu, bado yuko mdogo kuliko wote, lakini anachunga kondoo. Ya kwanza Yese anameprize, bado kuko mdogo, amerite hata kukuwa mfalme, hamerite hata kupigana vita, hamerite ama hastahili kuenda hata mbele ya watu. Huyu mdogo hastahili kuingia hata mbele za watu, hastahili kukuwa mfalme, hastahili kuingia kwa hiyo kiti ya kifalme, hastahili kushimama mbele ya watu na kuongea kama mfalme. Waliostahili kushimama mbele ya watu na kuongea kama wafalme ndio hawa wa sita ambao nilipitisha, lakini huyu mwingine hastahili. Hii ndio sababu ya kwanza alimudenigre, alimshusha, akasema huyu ni mdogo sana kuliko wengine. Ilikuwa ya kwanza. Ya pili, sikia, iko anachunga kondoo. Wale wengine wote ni wenye vita, Wanaweza wakatetea, wanaweza wakaongea mzuri, inawezekana walisoma masomo, inawezekana walikuwa wazuri sana, wakafanya kazi zikubwa sana zilizoonekana na Israeli. Sababu kumbuka, Daudi alipowabebea ndugu zake chakula, aliwakutana kwenye kambi la mapambano, akawabebea chakula. Daudi alikuwa ni mtoto sana ambaye hangeweza kupambana. Wale wengine ndio walikuwa wanaonekana wanaweza kupambana. Bali Yese akamdharau tena ya mara pili, akasema huyo ni mdogo sana tena, samani anachunga kondoo, kazi yake ni ya kuchunga kondoo. Mtu wa kuchunga kondoo hauwezi ukampaka mafuta. Hii ndio sababu alipenda avunje Yese moyo na kusema, Yese, usiwazie huyu Daudi kwa sababu hafai. Kwa macho yangu mimi Yese ninaona hastahili kwa kazi ambayo wewe umetafuta kufanya. Hii ndio sababu usiseme hata jina ya ule, kwa sababu ya kwanza ni mdogo na ya pili anachunga kondoo. Pengine atakuya hapa na ananuka mavi ya kondoo, pengine atakuya hapa na anakuwa na langage na usemi wa kishamba. Pengine atakuya hapa na muonekano wake hautakuwa mzuri kama muonekano ya wandugu zake. Hii ndio sababu Yese, mimi nakuvunja moyo, usiongelee hata Daudi kwa sababu yeye hafai. Bali Yese akasema Mungu amekataa hao, pengine mulete ule mwingine, pengine Mungu anaweza akafanya jambo. Akasema basi hivi basi wewe unasema acha basi nitumane watu wamulete. Yese akasema jambo moya, hatutaondoka hapa kama Daudi hajafika. Na wakati Daudi alifika tu, Samueli hakuchunga aulize Mungu huyu ndiye uliyechagua, bali Mungu peke yake, kwa sababu aliona kama Daudi iko dinye, anastahili kukuwa mfalme. Mungu mara moja akamwambia Samueli, shimama na upake huyu mafuta, kwa sababu huyu ndiye iko dinye kukuwa mfalme. Daudi akumerite kukuwa mfalme, bali Daudi alikuwa dinye kukuwa mfalme. Watu waliona Daudi hamerite. Merite ni kitu yenye iko na vitu vya nje, masomo, sura, urefu, kazi, urembo, kila kitu ambacho kinamfanya mtu kupendeza, tunamwona kama ana merite. Lakini Mungu anamwona ule mtu ambaye anafaa, ule mtu ambaye iko dinye kwa kazi ambayo atakayoyafaa ndio yenye Mungu anachagua. Mungu anachagua future ya mtu. Mungu anachagua kapasite zenye ziko ndani ya mtu. Mungu angalie hali ya umbo wa nje, bali Mungu anaangaliaka ndio ndani ya mtu anaweza akafanya nini. Hii ndio sababu Mungu aliambia Samueli, simama na umpake huyu mafuta. Pengine Yese alikuwa surprised, alikuwa surprised kuona kama Daudi anachaguliwa na wakubwa wake wanaachiliwa. Pengine limuumbia ingine roho ya kusema hapa ninakuwa ndani ya machanganyiko. Lakini acha nikwambie, wanadamu wanaweza kuwa wakakupiga vita ni kwa sababu hawajue maisha yako ya kesho wewe ni nani. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa hakakudharau kwa sababu ajue maisha yako ya kesho wewe ni nani. Kuna mtu anaweza kuwa iko anachafua jina yako njia zingine kwa sababu ajue kama wewe Mungu alikufanya kukuwa chemchemi ya baraka juu ya jamaa yake yote, na yule yule aliyekuchafua jina kesho utakuwa msaada kwake. Mwanadamu anaweza akakuachilia kwa sababu ajue kama wewe kesho unaweza kuwa mboleo. Mwanadamu anaweza kuwa akakutupa kwa sababu ajue kama kesho wewe unaweza kuwa msaada. Kila mtu anayesemea mwingine mabaya ni kwa sababu hajue maisha ya yule mtu, maisha yake ya kesho. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa akakutilia mablokaji, anaweza kuwa akakutilia mipaka, anaweza sema maneno ambayo inakutilia mipaka ya kwamba wewe hauwezi inuliwa, ya kwamba wewe hauwezi fanyikiwa, ya kwamba wewe hauwezi kuwa wa maana ndani ya jamaa, ya kwamba wewe hauwezi fanya kitu ya maana kwa sababu anaona muonekano wako. Pengine uko mfupi, pengine uko mwembamba, pengine uko mweusi, pengine uko mwekunda, pengine una sura yenye haipendeze. Tunaweza tukaona kama wewe hauna mafaa, hauko mtu wa thamani ndani ya jamaa. Tunaweza tukakutupa nje na pengine Kuuliza swali kuhusu jamaa kwa sababu hauna kitu ya kusema. Tuko tunaona tu present yako, tuko tunaona maisha yako ya sasa, bali hatuko tunaona maisha yako ya kesho. Anayeona maisha yako ya kesho, anayeona umuhimu wako wa kesho, anayeona faida zenye utakuwa nazo kwa siku ya kesho ni Yesu Kristo, ni Mungu peke yake, kwa sababu yeye ndiye anayechunguza mambo yako ya ndani. Yeye ndiye anayejua siku yako ya kesho utafanya nini. Kuna mtu ambaye aliumbika kukuwa president wa nchi, lakini akadharauliwa na kila mtu ambaye aliyekuwa ndani ya area ambayo anapatikana ndani. Sisi hatuko tunaona mafaa yako, tunaona pengine haujue kusema, tunaona pengine haujue kuzungumuza, tunaona pengine haujue kueleza story, hauna mastori mazuri, pengine haunuke malashi mazuri, pengine kinywa yako inanuka, pengine haukusoma masomo. Si ndio tunaona yale, lakini mwenye iko naona ya kesho yako ni Mungu peke yake. Hii ndio sababu nakuumbia moyo, usivunjike moyo, pia usikate tamaa. Yesu anakujua. Ijapokuwa wengine walikutupa, kumbuka ya kwamba mahali ambapo walitupa mtu ndipo mahali ambapo Yesu anaendaka anachukua mtu na kumfanya kuwa kitu cha thamani. Daudi alitupiwa na kuachiliwa kuchunga makondoo, wengine wakaingia ndani ya maisha ya raha, lakini Mungu alimtosha kwa kuchunga kondoo, akamwingiza hata ndani ya nyumba ya mfalme na akakuwa mfalme wa kesho. Kumbuka, Esteri alikuwa ni mtu ambaye alikuwa refugee, alikuwa ni mtu mwenye alikuwa mkimbizi, lakini Mungu alimnyoshea mkono na akakuwa malikia ndani ya nchi isiyokuwa yake. Usibabaike kwa sababu huku mahali ambapo baba yako haiko, mahali ambapo mama yako haiko, pengine alifariki, mahali ambapo muyomba na shangazi hawako, pengine hawakujali, lakini kuna Mungu ambaye anakujali, anayua maisha yako, anajua maisha yako gisi uko unateseka, anajua gisi uko unalala njala, anajua gisi uko unasemeka, anajua gisi uko unasemwa vibaya, anajua gisi uko unapigwa vita, anajua gisi hauna nafasi ya kutia kichwa. Lakini kama hauna nafasi ya kutia kichwa, Mungu iko natayarisha akupatie vila mkubwa. Mungu iko natayarisha akupatie nyumba mkubwa. Mungu iko natayarisha akupatie mume mkubwa, wewe mwenye unajidharau sai. Mungu iko natayarisha akupatie mke mzuri, watoto mzuri, familia mkubwa, wewe mwenye hauna kitu sai. Usivunjike moyo na usikate tamaa. Mungu anakujua. Anajua historia yako ilipoanza, anajua kwenye uko, anajua machozi yenye uko natoka. Kuna mtu ambaye iko natoka machozi usiku na mchana. Ninakutabiria kwamba Mungu anakujua na Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Kuna mtu mwingine hata kupata apeti ya chakula inakosekana kwa sababu ya stress. Lakini acha nikwambie, walioinuliwa hawakupatiaka Mungu kitu. Waliojenga manyumba hawakupatiaka Mungu kitu. Waliolunga mandoa nzuri hawakupatia Mungu kitu. Waliofanya mabusiness nzuri hawakupatia Mungu kitu. Waliopata maviza kwenda nchi ya mbali hawakupatia Mungu kitu. Na wewe Mungu anaweza kufanya nguzo, anaweza kufanya chemchemi ya baraka ndani ya jamaa yako. Kwa hiyo songa mbele na Mungu akubariki. Amen.